Hiyo tumesema mtu yote atarudi kwenda police station, unakutana na risasi 20, sio moja. Eh? Na kwa naona wengine hapo, activist wengine wanasema ati oh, mwanza kupitisha shoot and kill sijui nini. Wewe ni mjinga. Hii nchi ni kubwa kushinda sisi wote.
Hamjambo watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na siku njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Watazamaji, kuna jambo ambalo linapangwa na serikali ya Kenya Kwanza ili kukabiliana na hawa vijana wa Gen Z ambao wanaendelea kujipanga kujitosa tena kwenye maandamano tarehe 7 mwezi wa 7 huu mwaka wa 2025. Kulingana na matamshi ambayo yamekuwa yakisemwa na hawa viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza, ni kweli maofisa wa polisi ndio wamekuwa wakihusika kuwapiga wananchi risasi wakati wanajaribu kuandamana. Baada ya waziri wa usalama wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kipchumba Murkomen kutoa ile amri ya shoot to kill kwa Mkenya yote ambaye ataonekana karibu na police station yoyote, siku ya leo mbunge wa Kapseret naye kutoka kwenye upande wa serikali ya UDA amerudia hayo hayo maneno, na yeye hata hajasema neno moja. Amesema ya kwamba Mkenya yoyote ambaye atakaribia police station wakati wa maandamano basi atapigwa risasi 20. Kipchumba Murkomen alikuwa amekanusha kwamba hakumaanisha Mkenya apigwe risasi, lakini hilo hilo jambo limeweza kurudiwa tena na huyu mbunge wa Kapseret Mheshimiwa Oscar Sudi. Hawa viongozi, watazamaji wangu, ndio wamekuwa wakipanga mambo ya kuwafanyia mateso na kuwanyanyasa wananchi na hata kuwaumiza wakati wanafanya maandamano hapa nchini Kenya, wakiendelea kudai haki. Na sasa hivi wakati hawa vijana wa Gen Z wanaendelea kujipanga kuingia kwenye maandamano, wanastahili wakuwe waangalifu kwa sababu serikali inataka kutumia mbinu na sheria ambayo ni kali kukabiliana na wao. Akizungumza siku ya leo, huyu mbunge wa Kapseret Mheshimiwa Oscar Sudi amesema kwamba kuna sheria ambayo itatengenezwa ili maandamano yatengewe sehemu yake ya kufanyiwa, sio ya kufanywa tu kiholela. Na wewe kama ni mwandamanaji na umetoka kwenye lile eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya kufanyia maandamano, basi utakabilianwa na wewe kulingana na vile ambavyo hiyo sheria itakuwa inasema. Hii inamaanisha kwamba watazamaji wangu, endapo kule jijini Nairobi kumetengwa sehemu ya kufanya maandamano alafu waandamanaji wapite hapo, inamaanisha kwamba serikali huenda ikatumia nguvu zaidi, kama vile ambavyo huyu Oscar Sudi amesema eti utapigwa risasi 20 ukikaribia pale police station yoyote wakati wananchi ama vijana wa Gen Z wanajaribu kufanya maandamano. Watazamaji, kabla ziendelea zaidi, nataka niwapatie fursa muweze kusikiza ujumbe kutoka kwa mbunge wa Kapseret Oscar Sudi akizungumza siku ya leo. Ndio mjue watazamaji wangu, William Samoei Ruto hayuko tayari kutoka uongozini mpaka amalize muhula wake wa pili. Kulingana na vile hao viongozi wanazungumza, watazamaji wangu, ni kweli William Samoei Ruto anataka kukaa pale kwa muhula wa pili kwa nguvu. Jambo ambalo Oscar Sudi alikuwa amelisema hapo awali akisema ya kwamba watajazia zile kura endapo hazitatosha mwaka wa 2027, hilo jambo amekuja kurudia tena. Nataka nikupe fursa mtazamaji uweze kusikiza, lakini kwanza na kuomba kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Tunataka sasa tutenge pale pa maandamano. Kama ni Kapcherop hapa unataka kufanya maandamano, tunatenga, unakuja unafanyia kiwanja, unaenda mpaka pale, unarudi, unaenda, unarudi, unaenda, unarudi. Maandamano yanaishia hapo. Hiyo tunaenda kupitisha. Ndio kila mtu akuwe na mahali pake pa maandamano. Ukipita hapo, shauri yako. Wewe kama mwananchi, unajua zamani ulikuwa ukiona chief, hata assistant chief akikuja, unaanza kuwa na wasiwasi. Ukiona polisi, hata unaweza kimbia na hakuna makosa umefanya. Lakini sasa siku hizi unaona watu wanaenda police station, wanataka kwenda kupiga polisi, wanaenda kuiba bunduki. Hiyo tumesema mtu yote atarudi kwenda police station, unakutana na risasi 20, sio moja. Eh? Na kwa naona wengine hapo, activist wengine wanasema ati oh, mwanza kupitisha shoot and kill sijui nini. Wewe ni mjinga. Hii nchi ni kubwa kushinda sisi wote. Hauwezi enda police station uende uchokoze polisi. Hii ni kama kutupa nchi kwa mtaro. So hiyo kwanza mjue. Hiyo haturudi nyuma. Mtu yote unataka kufanya maandamano, kwanza anza maandamano na bibi yako na watoto yako.
Ndio ukuje penye watu wengine wako. Kwa sababu sisi tumenyamaza, tumekuwa wangwana. Ile serikali nyingine yote hapo nyuma iliua watu wengi sana. Na sisi tukasema tunataka tujitoe, hatutaki mauaji. Na ukichunguza kwa hii serikali ya Kenya Kwanza, hakuna mtu amekufa ati alichukuliwa na akapotea na akapatikana sijui wapi. Ni hawa tu wanaenda wanachokoza polisi hapo. Nilikuwa naona mwingine anachokoza mama mwingine polisi yako na mimba ati toka hapa na mimba yako sijui nini. What do you expect from police? Eh? So mkifanya maandamano mjue sasa tumeweka limits. Kwa sababu hatuwezi poteza nchi kwa sababu ya ujinga yako na bangi yako. Ukuja usuguke hapo useme oh, Ruto must go. Ruto must go, ongoja Ruto kwa debe. Na mimi naambia hawa watu mtashangaa. Tutashinda nyinyi asubuhi mapema. Nilikuwa nasikia wengine wanasema ati nilisema ati kura isipojaa tutajaza. Nataka nirudie tena nimwambie hawa. Hiyo kura isipojaa itajazwa, itajaa. Kwa sababu hii kazi tunafanya hii kujenga nyumba, kujenga kufanya kazi ya uzi, kujenga sokoni, kujenga barabara, sio ndio kazi ya kufanya kuomba kura? Ama kuna kazi nyingine? Kwani hiyo kura haiwezi jaa kwa nini? Nyinyi hamwezi jaza? Si nyinyi mtajaza kura nyinyi? Isipojaza mtajaza? Tunasanya watu wengi tunajaza kura inajaa. So waongoje 2032. Na hakuna rais ambaye aenda tamoja. So Gachagua aenda pole pole. Kama unataka kura ongoja 2032 hapo mbele. Lakini hii utaangalia na meno yote wewe. So mkae mkijua. Na nyinyi Gen Zs, vijana watoto wetu, mkate kura. Kateni kura, mkuwe na kura ndio tukue mahali pa kuongelea. Usiongee tu hapo wanasema oh one term, mwingine naona wanasema tu one term, hata ana kura, hana mwelekeo. Hii maneno ya siasa tutapiga next year. Ngoja tufanye fanye hii kazi. Mimi nauliza.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kumsikiza Oscar Sudi, naye amerudia yale yale maneno ambayo yalikuwa yamesemwa na waziri wa usalama wa mambo ya ndani Kipchumba Murkomen kuhusiana na ile amri ya kupiga Mkenya risasi na kumuua endapo atakaribia police station wakati wa maandamano. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini nyinyi sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na vile ambavyo serikali imeanza kujiandaa kutumia sheria kali, kutumia nguvu zaidi kukabiliana na waandamanaji. Na umesikia mbunge Oscar Sudi akisema kwamba kuna sheria ambayo wataipitisha ili waweke sehemu za kuandamana hapa nchini Kenya. Kama ni vijana wa Gen Z wanataka kufanya maandamano, kama wametengewa sehemu fulani, wakienda zaidi ya hiyo sehemu, unapata kwamba maofisa wa polisi wanatumia nguvu zaidi na hata wanaweza kuwapiga risasi. Hebu niachie maoni yako hapo mtazamaji, na kabla sijatamatisha nakukumbusha tena wewe kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.